Juu ya nguvu zilizopo kwa Mungu. Kuna watu wamekata tamaa juu ya familia zao, juu ya ndoa zao, hawana majibu, hawana majibu. Je, hawajui kwamba Mungu ana nguvu? Na labda ukamtia moyo kwa kutumia neno lolote kwenye Biblia. Kuna watu wamekata tamaa, mchungaji, watu wamekata tamaa.
Ni kweli kabisa kwamba kweli wako watu ambao wamekata tamaa, na huwa hata mimi nakutana na ndoa nyingi, na si wanaume tu wala sio wanawake tu wanaolalamika, lakini yani pande zote, wanaume na wanawake. Lakini ukiangalia asilimia kubwa upande mwingine pia wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo inaashiria ya kwamba wanaume wengi wamekuwa ni watukutu, wakorofi, wamekuwa ni wajeuri, wamekuwa wengine ni wababe katika ndoa zao. Lakini kinachotokea ni hiki ya kwamba huwa kinachosababisha ya kwamba mpaka hayo yote yanatokea, kinachokosekana humo ni kitu kinachoitwa upendo. Kwa upendo ni kitu cha kipekee, ni tunda la Roho ambalo likiwa ndani yetu, likiwa ndani ya mioyo yetu, hata kama kuna nini ambacho kimetokea, huo upendo ukiwepo, lazima msamaha unakuwepo. Kwa nini nazungumza hivi? Kwa sababu Mungu ni pendo. Lakini hata ukisoma hapa kwenye labda tu kwa habari ya hapo kwenye ndoa, nisome tu hapa kwenye Warumi sura ya 5 na mstari wa 5 juu ya upendo. Hapa anazungumza hivi, Warumi 5:5 imeandikwa hivi: natumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa hiyo anasema natumaini halitahayarishi. Kwa nini? Kwa sababu pendo la Mungu limeshamiminwa ndani ya mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa hiyo kinachotokea ni hiki ya kwamba huwa ukisoma Biblia utajua ya kwamba ndoa kabisa imeletwa kwa kusudi la Mungu. Na shetani anajua ya kwamba pia kanisa hujengwa kupitia ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa sababu kanisa linajengwa kupitia ndoa, huwa nazungumza kwamba linajengwa kupitia ndoa sawa sawa na nukuu za Biblia zilizoko kwenye kitabu kile cha Waefeso. Ukitaka kuzipata vizuri utasoma kwenye Waefeso sura ile ya 5 mstari kuanzia wa 22, Waefeso 5 kuanzia 22. Labda nisome tu kwa haraka haraka, samahani.
Wasoma tutende, Pastor.
Anasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase kwa kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye alivyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hivyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu nampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nimezungumza habari ya upendo, lakini pia nikasema ya kwamba kanisa linajengwa pia kupitia ndoa. Kwa hiyo huwa kwa habari ya mume na mke, huwa ni mahali ambako Mungu pia anataka kanisa lake lipate kuweza kujengwa. Unajua, huwa upendo unapokosekana kati ya mume na mke, unapokosekana ndani ya mume au ndani ya mke, mmojawapo upendo ukitoka wa kimungu au wote ukiwatoka, kinachotokea ni hiki ya kwamba lazima iingie roho ya chuki, ingie roho ya uadui, lazima ingie chuki ya ibilisi. Hii chuki ya shetani ikiingia ndani, ni lazima makwazo, malumbano yataanza kutokea.
Kwa hiyo kinachotakiwa sasa kwa wewe ambaye pengine unalia kwa habari ya ndoa na unataka ndoa yako ipone, pengine ni mume wako ana shida au pengine ni mke wako, lakini wewe umeokoka, unamcha Mungu, unamwamini Mungu, unaomba, hebu jaribu kumwambia Mungu ya kwamba naomba sasa huu upendo ambao tumeandikiwa kwamba umemiminwa ndani ya mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi, basi naomba huo upendo umimine ndani ya mume wangu au umimine ndani ya mke wangu. Unapouita huo upendo, unapoomba huo upendo, hiyo roho ya upendo, kadri unapoendelea kuomba kuna kitu kitaendelea kuumbika ndani ya mke wako au ndani ya mume wako. Kinapoendelea kuumbika, utashangaa ya kwamba ule upendo unapoendelea kuingia ndani mwake unaendelea kumeza ile chuki ya ibilisi. Sasa ule upendo unapoendelea kuumbika, utashangaa ghafla, utashangaa ataanza kubadilika. Mwisho wake utashangaa kama ni mume wako mkorofi, ataanza kubadilika. Mwisho wake unashangaa anakuja anakuambia kwamba nisamehe mke wangu, maana kweli nimekosea.
Nimekosa.
Pengine shetani amenipitia, na atazungumza maneno mbalimbali, lakini akiona kwamba alifanya makosa. Lakini ni nini kimesababisha? Kwa sababu tayari kuna nguvu ya upendo imeingia. Kwa hiyo sasa anasema kwamba tumaini halitayarishi kwa sababu ya ule upendo wa kimungu uliomiminwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu. Ili uje huu upendo hauji tu kana kwamba tunangoja kwamba utakuja, lakini unakuja kwa kuomba, kwa kuhitaji. Kwa hiyo hebu jaribu na jitahidi kuita kwa bidii, jitahidi kumwambia Mungu, mimina upendo, mimina upendo ndani mwangu, mimina upendo, hata kama pengine amekuwa namna hiyo siku nyingi. Wewe usiangalie kwamba ni muda gani umepita. Wewe usiangalie ukubwa wa tatizo ya kwamba amekuwa ni mkorofi, maana kuna wengine wanashikia wake zao visu, hata nakutana na watu mbalimbali, wengine wanakuonyesha kabisa wamekatwa maeneo mbalimbali ya mwili wao kwa kutumia kisu, kwa kutumia panga. Lakini kinachotokea ni hiki ya kwamba unashangaa tena mke ni mvumilivu sana, maana pamoja na hayo yote lakini bado amekubali kuendelea kuwa na mume wake. Amekatwa na panga lakini hata hajarudi kwao. Lakini unashangaa bado mume anaendelea na ukorofi. Kwa hiyo sasa huu upendo utameza ile chuki, utameza ile nguvu inayosababisha hali hiyo. Maana hakuna chenye nguvu kama upendo. Upendo ukisoma mahali pengine kwenye kitabu cha Mhubiri akasema ya kwamba una nguvu kuliko mauti. Akasema ya kwamba hata kama maji yenye nguvu yangetokea, hata akasema kwamba hata kama mtu angekuja akaleta chumba kimejaa fedha badala ya upendo ili auondoe upendo, anasema ya kwamba hatafanikiwa, ataanguka kabisa. Kwa nini? Kwa sababu upendo una nguvu kuliko vyote. Kwa hiyo kinachotakiwa ili kusudi ndoa zetu zipone, ili kusudi nyumba zetu zipone, maana yake inatakiwa upendo wa kimungu. Na ili uje, maana yake ni lazima tuutafute kwa kuomba, tukimwambia Mungu ya kwamba weka upendo katikati yetu, ingiza upendo katikati yetu. Tunapozidi kuomba utashangaa upendo ukija lazima utii utakuwepo. Na pia enyi wake, msiwe watukutu, msiwe wakorofi, maana wake wengine sio watii, wake wengine ni wakorofi. Hawapende kutii. Akiambiwa hivi yeye anataka afanye yeye kama anavyotaka. Mume anataka hivi, yeye ameambiwa
Akiambiwa moja anataka ende tatu. Mume anakuambia twende moja, yeye huku tatu.
yeye huko anaambiwa hivi yeye huko. Kwa hiyo hiyo anakuwa amekosea. Kama ameambiwa moja, wewe fanya hiyo moja.
Pastor Emmanuel, baada ya kutazama haya, twende kwa mjumuisho wa somo. Tuliangalie leo kuja na uwezo wa nguvu za Mungu. Umepiga kwenye ndoa, umepiga kwa wanafunzi, umepiga kwa vijana pia. Twende kwa mjumuisho mzima